Tumemalizana mikiki mikiki ya dabi ya Kariakoo na tumeianza wiki mpya vizuri kabisa. Nipo na Dokta. Mohamed, nataka tupate tathmini ama tupatie tathmini yake kuhusiana na mchezo ule wa dabi ya Kariakoo, Simba ikipoteza goli 2-1 dhidi ya Young Africans siku ile ya Jumamosi. Bwana, pole kwanza.
Nishapoa, lakini bado mapambano yanaendelea mpaka mwisho uhai wa uhai wangu, mpaka pumzi yangu ya mwisho ndio mapambano yataisha.
Mara mwisho kabla siku moja kabla mchezo wa dabi juzi tulikutana tukazungumza na ulikuwa unajiamini kweli kweli. Ulikuwa unatarajia kupata matokeo ambayo mmeyapata juzi?
Hapana, sikutarajia kwa sababu nilikuwa naona kama wachezaji waliumizwa matokeo ya awali ya bao 5-1. Nitamani this time around nikatajua kwamba okay, labda watakuwa na usiriasi fulani hivyo watakuwa wamekuja nao, lakini very sad enough imekuwa tofauti na kile ambacho nilikuwa nakitarajia. Kujituma kwa wachezaji kumekuwa kudogo, watu hawapambani uwanjani, wanafanya makosa ya kitoto kwenye eneo la nyuma, mtu akipoteza mpira akabi, anaachia watu wanaposesi vizuri mpira, watu wanapata nafasi za kufunga wafungi. Tumefungwa, nimeumia vibaya sana.
Baada ya mechi nimeona umekuwa ukiandika sana. Moja ya andiko lako ambalo nimelinotice ni maandiko mawili. Mpaka muda huu Try Again hajajiuzulu, ingekuwa mimi ni kiongozi Inonga asingeendelea kubaki Simba. Uliumizwa kiasi gani?
Henock Inonga alijivunja ile siku ya mechi. Ni mtu ambaye ameisaiti klabu yetu, na sio yeye peke yake, kuna ana genge lake analijua. Amejiumiza makusudi kwamba eti ameumia, hajaumia anakwambia. Henock Inonga na asilimia zaidi ya 100 hajaumia ile mechi. Dakika 9 tu ya mchezo. Kwanza alianza kuingia uwanjani akaanza kuweka chemea fulani. Dakika tu ya mchezo akaanza kupiga zile pasi pasi zake za nyuma za kuweza kufunga vunga zile. Dakika ya 9 ya mchezo akalala chini kwamba kaumia. Unaelewa vizuri? Kwa sababu anajua kwenye benchi haipo mchezaji mwingine mwenye quality kama kwake atakayekuja kutupa matokeo. Kwa hiyo akitoka amewapa unafuu wapinzani. Mipango yake nje ya uwanja kando kando yake kafanikiwa. Tunasema Henock Inonga Vaane Baka, asante baba. Tunashukuru. Lengo lako limetimia. Tumepigwa bao 2, asante.
Kwani sababu ni Inonga tu?
Nimekwambia wako wengi wanaotujumu, wako wengi kwenye klabu ya Simba. Huyo ni mmoja wapo aliyeshindwa kujizuia akajionyesha waziwazi. Bora wengine wajificha. Mnaona, lakini kuna huyu kajionyesha waziwazi kwamba naye pia atujumu. Henock Inonga. Mimi ningekuwa ndo kiongozi wa Simba leo ninavyozungumzia hivi, leo Jumatatu, leo tarehe 22, angekuwa ishafika kwa Kongo tena under escort.
Kupata majeraha mchezaji uwanjani ni jambo la kawaida sana, endapo jeraha ni kubwa ama dogo.
Ni kawaida, lakini yeye hajapata jeraha. Naye kwambia apata jeraha? Hakuna kitu. Yule mechi ya Singida Black Stars kacheza vizuri pale, ya mechi ya EF Singida pale. Tulikuwa naye Singida. Tumekuja Dar es Salaam mzima, mazoezi kafanya vizuri. Kaumia wapi? Clement Mzize hakumfanyia rafu. Alikwenda akasimama pembeni, yeye akajigonga kidogo tu kwenye paja, kalala chini. Hajafanyiwa madhambi. Mimi ile clip nimerudia leo ni mara 50. Naangalia huyu aliumia wapi. Anapaswa achunguzwe Henock Inonga na wenzie. Ni miongoni mwa watu ambao wanatuhujumu, na sisi tusipokuwa wakali wanachama wa klabu ya Simba tutachezewa sana pale Simba. Maduka ni mengi hapo. Maduka yapo mengi.
Baada ya dabi ile ya tarehe 5 kufungwa goli 5, mliibuka na kusema pia kuna wachezaji ambao wamewahujumu, mojawapo ni Chama. Unadhani shida ni kuhujumiwa tu, Simba haina shida nyingine?
Shida nyingine ipo kwenye uongozi wetu wa klabu ya Simba. Uongozi wetu wa klabu bado una shida kuna kusimamia klabu, na hasa kwa mwenyekiti wa bodi Salum Abdallah Try Again, naye pia amekuwa ni kikwazo, kwa sababu kama kuna madhaifu yanatokea, na wewe ndio bosi wa klabu ya Simba Try Again, madhaifu yanatokea, maana yake wewe ndio source wa tatizo. Try Again yote haya katusababishia yeye. Kwanza usajili mbovu. Wachezaji wote tunaona Simba ambao hawajacheza vizuri, Try Again ndio kawaleta. Try Again huyu huyu hapokei ripoti ya chief scouting wa Simba ambaye ni Messi Dada. Walimwajiri wa nini? Mimi na ripoti hapa. Jina la Pacome Zouzoua kabla hajaenda Simba, Messi Dada asharecommend kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba aje asajiliwe na Simba, lakini Try Again kasema hapana, siwezi kumsajili mchezaji huyu. Ana mchezaji wake Max Nzengeli mpia aje Simba. Try Again kasema hapana, huyu asije. Ki Stefan Azizi, hapana asije.
Tuliliona.
Ana wachezaji wake. Aziz Ki mpaka stage ya mwisho alichelewa kusaini mkataba Yanga Afrika kwa sababu alikuwa anasikilizia ofa ya Simba.
Kumbe ndio ilikuwa hivyo.
Trageni huyu huyu Trageni alimkataa Aziz Ki Stefan. Sasa kama wachezaji wazuri unawakataa, unatuletea wachezaji wako na wataka wewe na wafanye vizuri, basi wewe ndio mwenye tatizo.
Lakini mwa wanasema usajili ni gambling, ni kama
Hakuna cha gambling bana. Mimi nakataa usajili sio gambling bana, mimi nakataa. Msijifiche hicho kivuli. Sisi tumesajili wachezaji wabovu ndio tumefikishwa hapa madirisha matatu. Kina Hemedi Ismail Sawadogo, wakina Duncan Nyoni, kina Chikwende wale. Unaona nzuri? Kuna mchezaji mmoja alikuja na mabegi kibao Zanzibar kule hakutangazwa. Kina Duncan Nyoni nakumbuka. Yes, kuna wachezaji kibao tumeletewa kina Shabani Jichirunda hana haja kuchezea Simba, amecheza Simba.
Na wengine mkaletewa kwenye mkutano mkuu.
Yaani ukiwa tu na urafiki ya Trageni na ukajua kupiga piga daladala unasajiliwa Simba. Ndio nakwambia.
Kwa hata wewe unaweza kusajiliwa.
Kama ingekuwa rafiki yangu, nasajiliwa Simba na nacheza kabisa vizuri kabisa. Wasi wachezaji hao tunaoletewa. Mchezaji anatoa Ahmed Ismail Sawadogo hachezi ile dakika 10 uwanjani. Kashachoka, atamani kupasuka atoke nje. Ukimtoa dua sala zote anasalia. Alhamdulillah, nafuu imetoka. Maana hali ilikuwa tete. Trageni kawaleta.
Lakini mwa
Yaani madirisha mawili ya usajili haya matatu tulilia kiungo mkabaji Gerson Fraga, baada ya kuondoka Fraga, baada ya kuondoka Tadeo Lwanga, baada ya kuondoka James Kotei, hatukuwa kiungo mkabaji. Lakini Trageni kwa ujuaji wake yeye, kwa kutudharau mashabiki wa Simba, kutuona sisi mambumbumbu, hatujui chochote, kwa kutuona sisi mafara na wanachama, katuletea Sawadogo, katuletea Sawadogo.
mlimfurahia. Mlimfurahia lakini.
Hujakaa sawa, walimkataa yule mtoto wa Kizanzibari yule.
Nani?
Mudathir haya.
Mudathiri. Kwani Mudathiri naye alikuwa kwenye rada za Simba?
Ona kabisa, alikuwa yule dogo Simba yule. Hivi nafikiri saizi anakofunga anachukua shinga ndio anapiga simu. Halo, nafikiri anaambia nani?
Kumbe simu ni za Simba.
Anamwambia Trageni, mlisema mtanipigia simu, mbona simu hazipigwi?
Mbona si tuliambiwa simu hizo ni za Azam?
Sio Azam wewe. Oh. Waligeuza. Mimi nakupa siri. Mimi si mzee za Cuba. Hivi ufuatilii? Mimi mzee za Cuba wewe. Mimi nikikwambia taarifa ya kweli.
Kumbe ile simu sasa, ile simu wanapigwa kina Trageni.
Wala atakupigia simu. Mtoto akasaini kwa hela ndogo Azam, mshahara milioni juzi ndo kapandishwa mshahara.
Moja.
Sasa hivi juzi kapandishwa mshahara. Ndio ipo milioni 3 na laki 5 baada ya kukiwasha. Kazi nzuri, kazi nzuri kijana, kapandishwa mshahara. Lakini tu alikuwa mchezaji wa bei nafuu mno, mzuri. Huyo Mudathir yule asingetufaa Simba pale.
Si mnadharau wazaa.
Trageni. Try
Again, jaribu tena.
Trageni ndo shida ya Simba. Trageni ndo kikwazo. Unaona nzuri? Mudathir haya kaenda zake wapi? Yanga. Tukaenda kumchukua Shabani Chirunda, mchezaji ambaye hata kukimbia hapa na pale Sinza Mall hawezi. Mchezaji mzito, ashanenepa sana, ana kilo 90. Unaelewa vizuri. Kwa sababu tu ushikaji ushikaji. Kacheze Simba. Mimi mwenyewe nikijua dada zingekuwepo hapa afu rafiki Trageni. Namba 9 Simba hapa anacheza.
Unapunguza tu nini nini.
Namba 9 anacheza.
Unakiwasha pale vizuri kabisa.
Ndio Trageni, wachezaji wazuri anawakataa. Hataki ushauri. Kiongozi ambaye hataki ushauri Trageni. Ukimpigia simu kumuomba muone dakika 2 hataki. Atakupiga piga Kiswahili vingi.
Na simu zako anapokea.
Simu mimi hapokei simu yangu. Mara mwisho kupokea inaniambia yuko nje ya Dar es Salaam. Nilipompigia akaniambia yuko nje ya Dar es Salaam. Akaniambia akija Dar es Salaam nitamcheki. Jumatatu yake ilikuwa tunaelekea mechi ya Jwaneng Galaxy. Hajapokea simu zangu mpaka leo. Na message nilimtumia kiongozi, naomba nikuone.
Unamsema sana ndo maana.
Mimi simsemi sana, namwambia ukweli. Kama kiongozi yuko pale kwa ajili ya niaba ya wanachama, kwa ajili ya niaba ya klabu ya Simba. Sisi tukipata shida tumwambie nani? Tunamwambia yeye. Si ndio kiongozi? Kama hizi kelele hazitaki, hapaswi kuwa kiongozi. Rais mwenyewe anapigwa kelele, watu hatuna maji mtaani tunapiga kelele. Kama umeme hakuna tunapiga kelele, kama barabara ni mbovu tunapiga kelele. Lakini si anapokea, ushasikia anafukuza. Si hatupokea jamani, nimeshasikiliza wananchi wangu, hizi kero nitazifanyia kazi, mambo yatakwenda. Na kweli mama anafanya kazi, mambo yanaenda vizuri. Sio vizuri. Ukishakuwa kiongozi lazima ukubali kuwa jalala, maana yake lawama zote unatupiwa Waswahili wanasema, siku ile kwetu Kibondo tunasema hivi, mkubwa ni jalala. Takataka zote tupiwa, maana yake lawama zote tupiwa. Ukiwa kiongozi lazima ukubali lawama za unaowaongoza, lazima ukubali kuwasikiliza maoni yao, lazima ukubali kusikiliza ushauri wao na kuwathamini. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba hatuthaminiwi, hatuna thamani kwenye klabu yetu, thamani yetu haipo. Unaelewa? Ndio maana hata ukimwambia kiongozi kama Trageno na naye hawezi kubali.
Mnalipa ada?
Bora sio wa Simba yeye, nafasi ukitaka kumuona unamuona. Kidogo amekuwa msikivu Imani Kajira. At least sio wa Simba na wengine wakina Ahmed Wali hao tuko nao karibu, kina Chiko tuko nao karibu. Safi. Wanasikika, wanapata ushauri na baadhi ya wajumbe wengine pale kina Isa Masudi ni wasikivu, kina Dr. Muba, Dr. Chiduo. Mtaka kuwaona na waona. Trageni ana watu wake ambao wanamuona, ambao anachagua kuna nao. Na ndio akatufikisha hapa tulipo. Kila dirisha tunafukuza wachezaji 13 mpaka 14. Kwa miaka mitatu wachezaji 55 tumefukuza. Lazima tuferi. Hakuna timu ambayo kila msimu una kwa nusu ya timu ni timu mpya. Ina maana muunganiko hau.
Lakini hamuoni kama mlianza kufeli tokea muda, tokea mara ya mwisho mnachukua ubingwa na wachezaji wengine wanaondoka, mlianza kufeli?
Si ndio mara mwisho tutachukua ubingwa, maana yake mara mwisho ndio Trageni anachukua uongozi. Yaani wewe bwana Teddy wewe. Yaani mara mwisho tutachukua ubingwa, maana yake Trageni amepokea timu na Mangungu ndio ilikuwa shida hapo.
Pale Trageni anapokea timu na Mangungu. Mangungu anachaguliwa pale.
Yaani kule Trageni amepokea timu na Mangungu ndio shida ikaanzia hapo.
Kwa hiyo mara mwisho mlichukua kule Kigoma.
Yaani toka siku hiyo wachukue timu Mangungu na Trageni mpaka leo hatuelewi sisi ni wa blue au ni wekundu.
Unadhani shida ni wao wenyewe tu ama?
Shida ni wao. Sasa nakuuliza swali. Wewe ni baba wa familia. Familia yako isipopata mafanikio ikawa inatembea ovyo, nani akulaumiwa? Sasa hivi nafikiri kama hizi mimi Dr. Mohamed Hamisi, mimi mwanachama na mpenzi wa klabu ya Simba, nitampelekea nani? Teddy? Nitampelekea nani? Mchambuzi ya Mangire au Jemedari Saidi? Nitampelekea hizi lawama Ali Mzuri? Lazima mpelekee mwenye viongozi, kwa sababu wao ndio wanawajibika, wanapanga bajeti wao, wanasajili wao, wanafahamu maamuzi ya vikao wao, na kila kitu cha uendeshaji wa klabu ni wao, na wao ndio waajiri.
Na nimeona mara baada ya mchezo huu wa dabi kumalizika, wanachama na mashabiki mmeanza kupiga kelele kweli kweli. Mnadhani kelele hizi zinaweza zikasaidia kitu?
Haziwezi kusaidia kama tusipochukua maamuzi sahihi ya kikatiba. Yes, kwa sababu zitaishia tu kelele, na wao washazoea kelele, wana ngozi ngumu, hawawezi kujiuzuru wala kutoa kwenye nafasi zao. Mimi nawaambia kama wanahisi wanatosha kwa nafasi zao waendelee. Ila kama wanahisi hawatoshi, nashangaa mpaka leo Jumatatu wako madarakani. Nashangaa kusikia Trageni bado yuko madarakani, kumsikia Mangungu bado yuko madarakani mpaka leo Jumatatu. Kama wanatosha waendelee kuwa madarakani. Na wanatosha vipi? Ubingwa hatuna miaka mitatu, wamesha prove hawatoshi.
Na msimu huu unaisha kweupe.
Hatuna ubingwa, ina maana mara yake hawatoshi. Wanaotosha ubingwa kila mwaka wanapata. Unaona, ndio maana unasikia kelele kule Yanga hazi.
Hazipo sasa hivi.
Kelele kule Yanga hazi.
Hazipo, kumetulia.
Kelele Yanga saizi hamna. Pametulia kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona mafanikio yanapatikana, ila na wao shida zao wanazo. Shida zao zinafunikwa na nini? Na timu kufanya vizuri uwanjani. Kama timu yao ingekuwa haifanyi vizuri kama ya kwetu, ungeona jinsi ambavyo kelele zipo. Na sisi tutahoji vitu vingi. Tutaanza pia kuchambua bajeti ya mwaka mmoja baada ya mwingine. Tuzichambue bajeti, ni kweli hizi bajeti ni sahihi au tunapigwa wanachama wa klabu ya Simba? Ndio wanataka tuchokonoe hivyo vitu kwa sababu sisi hatupati matokeo.
Bajeti ni kubwa inayosomwa, lakini yanayotendeka hayaonekani.
Ni madogo, yani bajeti kubwa lakini inayotendeka ndani ya klabu ni madogo. Bajeti ya bilioni 15, bajeti ya bilioni 25, tunataka kule vikao mwe tunachomea tunaona vizunguzungu. Mara masifuri tunaotaja. Lakini ukiangalia kilichofanyika, utendaji wake katika hiyo bajeti, haki ya Mungu kioni. Bajeti ya bilioni 25, tumekosa wachezaji wanne wa bilioni moja moja wakuja kuiokoa timu ifike nusu finali. Kweli klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora kweli? Ni kutudanganya. Unajua mimi pale kuna peji yangu bwana, ukiingia kwa official Mohamed _TZ, niliandika kwamba tujifunze kula na kipofu. Ukila na kipofu usimshike mkono. Na mtu mzima hadanganywi sana, yani msidanganye kupitiliza. Ukimdanganya mtu mzima sana anashtuka.
Na hata
Mimi mke wangu mwenyewe huwa namdanganyaga, lakini simdanganyi sana sababu najua si mtu mzima mwenzangu atanishtukia, unaona vizuri. Kwa hiyo namdanganya kiasi. Unaona vizuri? Ndio inavyokuwaga. Sasa wao wametudanganya sana mpaka tumeshtuka sasa. Yaani uongo wa wazi. Tulimtaka Manzuki, Cesar Manzuki.
Mliletewa kwenye mkutano.
Milioni 400 tu zilishindwa kumtoa hawa kuja. Viongozi hawa Trageni anashindwa kutoa milioni 400 kuja kumtoa Manzuki pale Vipers kumleta hapa. Matokeo yake tukaletewa kwenye uchaguzi.
Na mlifurahi kweli. Ukasema msimu ujao anacheza Simba ndio msimu huu.
Danganya toto.
Na wewe mwenyewe ulifurahi.
Danganya toto.
Kwa hiyo ulidanganyika.
Tumeferi pakubwa. Unamwona huyu Khalid Aucho huyu? Kabla hajaenda Simba, kabla hajaenda Yanga, Simba tulikuwa mchezaji wetu huyu. Trageni ameshindwa kumleta.
Alikuwa anataka yeye mwenyewe.
Nakwambia Khalid Aucho huyu ni Simba unavyoona. Ndio maana tukaziaga sana kitu kana Simba.
Mlimuita mzee.
Trageni huyu huyu alimkataa Khalid Aucho. Katuletea wachezaji wake na wataka yeye. Trageni yeye ndio mwenyekiti wa bodi, yeye ndio msajili, yeye ndio anapanga kila kitu yeye. Yeye ndio anajua wachezaji, yeye ndio kocha Trageni. Try.
Again. Jaribu tena.
Try.
Na mnajaribu kweli?
Elewa neno maana try again. Basi sisi lawama zetu wanachama wa klabu ya Simba tunazipewa kwa Trageni ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, ambaye ndio kimsingi ndio chombo kikubwa cha maamuzi ndani ya klabu ya Simba, na ndio chombo ambacho kinaajiri watendaji wote, na ndio chombo hichi kimemwajiri Imani Kajura, sio mtendaji wa klabu ya Simba, na ndio kimemwajiri Ahmed Ally na watendaji wote tunaona pale klabu umeajiriwa na bodi ya wakurugenzi ambao mwenyekiti wake nani? Yes. Lawama zetu sisi tunazipeleka pale. Majonzi haya miaka mitatu kukosa ubingwa, lawama kwa Trageni.
Mpo mmeingia kwenye michuano mipya hiyo ya Muungano Cup. Amdhani kama ndo sehemu ambayo mnaweza mkafuta hata machozi na kumaliza?
Machozi gani bwana kwa kombe hilo bwana? Hilo kombe la Muungano ni kombe la mahusiano mema Tanzania bara, serikali ya Tanzania bara na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ, kudumisha mahusiano yetu ambayo tunayo kwa mapinduzi tukufu ambayo kwa muungano ambao umedumu zaidi ya miaka 60, unaelewa? Limekuja kwa staili hiyo, lakini sio kwamba ndio sehemu ya kwenda kuponea si. Walau tungechukua FA la hapa Tanzania tukakosa ligi kuu, lakini FA tungefanya? Yes, sisi ndio kombe lake dogo baada ya ligi kuu. Tumekosa ligi kuu, tumekosa FA. Tuna raha gani sisi? Mimi binafsi nitakwenda Zanzibar, lakini kwa sababu ni timu naipenda, tafanyaje? Lakini viongozi wetu sisi ndio wametufikisha hapa tulipo. Hawataki kushirikisha watu, wametugawa kuanzia mashabiki, wanachama mpaka wachezaji hadi viongozi wenyewe wamegawanyika. Haule umoja wa Simba nguvu moja haupo ndani ya klabu saizi. Wenzetu huko wanautumia ule umoja, nguvu moja ndio wanao kule sasa. Unaelewa vizuri? Hilo neno nguvu moja halipo Simba saizi. Mafungu mafungu tumetengenezewa, huyu achukie huyu, huyu amwone huyu hafai, huyu amwone huyu hafai, hivyo. Mambo ya ajabu kabisa tunafanyana sisi. Baada ya kuungana kuwa kitu kimoja, tusukume gurudumu letu la klabu yetu isonge mbele na hatimaye tuweze kufanikiwa. Lakini hivyo
Tunakwenda kumaliza msimu na ukiangalia, ukianza kusema wachezaji wa Simba ambao wanatakiwa kuondoka, unaweza ukafukuza kikosi kizima.
Watu 17 pale hawataki kuwepo. 17.
Wachezaji
Na naandaa orodha tu nzuri, iko siku tutaiweka wazi ambao hataki kukaa Simba pale. Na sababu kwa nini hawataki kuwepo. Watu 17 wafukuze wote, tuanze upya.
inaweza kuwa rahisi kiasi hicho.
Yeah, kwa nini siwezekani?
Wanasema Simba nyewe hamnaga maamuzi magumu kama majirani zenu Yanga.
Ndio sasa tutafanya maamuzi magumu kipindi hiki. Wachezaji 17 wataki kucheza Simba pale, waondoke, tusajiliwe. Na shida sasa wa viongozi wetu, ndio maana tunalia uongozi. Wanaweza wafukuza 17 wakaja watu. Yaani ukaanza kujilaumu bora wangebaki wale wale.
Mliondoa kina Baleke mkaleta wakina Fred. Mliondoa kina Baleke mkaleta wakina Fred.
Yaani ndio shida hiyo, ndio maana kwamba viongozi wanatukwaza sana. Yaani unamfukuza, unaweza kufukuza 17 nakwambia. Ila watakaotuletea hao wachezaji mtajuta.
Sasa kwa staili hii si mtaendelea kubaki nyuma ya Yanga kwa misimu mingi.
Tutafanyaje na viongozi wanataka tuishi maisha haya? Viongozi wanataka tuishi maisha haya. Lakini kuna wachezaji pia wanatuhujumu. Nitoe wito kwa wachezaji hao ambao wanatuhujumu. Sisi wanaoyafanya tunayaona na tunayajua. Unaelewa? Itafikia wakati tutashindwa kuvumilia. Hao wanayofanya nje ya mpira. Wao wamekuja Tanzania kucheza mpira. Klabu ya Simba ndo waajiri wao. Simba wanatumia pesa nyingi sana kuwalipa mishahara, kuwahudumia. Ni jambo la aibu la hovyo la kipumbavu La mchezaji wa klabu ya Simba kuhujumu klabu yako siungi mkono, lakini itafikia muda tutamshtakia Mwenyezi Mungu ili apite nao wale wote ambao wanatuhujumu sisi. Tutatia ubani, tutaomba dua.
Ubani mashtaka.
Ubani mashtaka. Mwenyezi Mungu wewe ndio unajua hivi viumbe viumba wewe vinatuhujumu kila mwaka, hatupati ubingwa. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kila mwaka tunakosa ubingwa. Kuna wachezaji ndani ya klabu wanatuhujumu hawa na hawa. Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako, kwa sababu wewe ndio umewaumba, naomba utoe kadari yako. Tunaweka zetu ubana mashtaka pale, tunanyanyua mkono, tuwashindia zetu kondoo, tunasema alhamdulillah.
Mtakuwa mmefika mbali bwana.
Mwenyezi Mungu ndio hakimu wa kweli, kwa sababu sisi hatuwezi kuwapiga, serikali itatushtaki.
Mtakuwa mmefika mbali. Sasa kama ni kwa nini msiwachomewe ubani mashtaka viongozi wenu ambao mnawalalamikia kila siku?
Sasa hivi tunawaambia watoke tu wajirekebishe kwa amani, au kama hawawezi kujirekebisha watoke kwa, lakini baadaye itafikia huko tutamshtakia Mwenyezi Mungu.
Kwa amani.
Mwenyezi Mungu, hawa ni viumbe wako umeumba wewe, ndio unajua siri ya kupumua kwao, siri ya kulala kwao, siri ya kusinzia kwao, siri ya kutembea kwao, siri ya kufanya kazi kwao. Tunaomba hukumu yako ipite Mwenyezi Mungu. Tunanyosha mikono, naye pia atapitisha upanga wake. Tunajua hukumu ya Mwenyezi Mungu jinsi inavyoumiza. Hana hukumu ndogo. Na Mwenyezi Mungu kimuomba anasema niiteni nami nitaitika kwenye nyakati ngumu. Niiteni nami nitaitika kwenye nyakati ngumu. Huyu ni Mwenyezi Mungu anasema niiteni nami nitaitika kwenye nyakati ngumu. Hizi nyakati ndo nyakati za kumuita Mungu wetu atusaidie kututulia. Kama haya tunawataka sisi hatofanywa kazi, inabidi tufanye kikao cha kumwitisha Mwenyezi Mungu atusaidie.
Mnakwenda kumaliza msimu sasa, unadhani una kipi cha kuwaambia uongozi, kwa sababu umesema kwamba wanatakiwa kusajili haswa na usajili ambao wanafanya pia mnakuwa mna mashaka nao?
Ni usajili wa mashaka makubwa sana, kwa sababu kama timu haiwezi kulipa mchezaji wa milioni 500, 600, 700 au bilioni, na maana quality ambazo wanazitaka wao za milioni 50, 30, milioni 100, wakina Chilunda au milioni 30, 20 ndio wanaotaka wao. Ni usanii tu unaofanyika. Kwa kama wao hawajaamua kubadilika, na maana klabu haiwezi kubadilika. Tutaendelea kupiga kelele hivi, lakini mambo ni yale yale.
Turudi kinyuma kidogo, nipe hali uliokuwa nayo juzi, maanake mimi juzi uwanjani sikuja, nilikuwa natamani kuone ulikuwa una hali gani, dakika 90 zinayoyoma, hakuna dalili za kufunga goli wala kusawazisha bwana.
Nilikuwa na wakati mgumu sana. Kwanza sikula siku hiyo na nilala alfajiri saa 12 kasoro, kwa sababu usingizi ulikata kabisa. Uwanjani nimetoka saa 8 usiku mpaka afika kwangu saa 8:30. Nimefika usingizi umekatika, ikabidi nianze kutafuta usingizi. Nimezurura Sinza yote. Nikazurura Dar es Salaam viwanja vyote vijua wewe ili kutafuta usingizi, hauji. Mara ghafla asubuhi pameingia saa 12 ndio kurudi nyumbani, kalala saa 1:30 nikaamka kazini. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu sana. Roho iliniuma sana, nimejisikia vibaya sana namna ambavyo kelele zinaendelea mtaani, tunazomewa kila kona, tunatukanwa, tunafezeshwa. Wengine tunaitwa sisi machawa viongozi, kwamba tunawatetea viongozi kwa sababu tunapewa pesa na viongozi. Wengine wanatuambia vitu vya ovyo kabisa, wengine wanatutishia maisha kwa sababu ya hii Simba kwamba tunawatetea viongozi ndio maana timu imeharibika. Kwa hiyo nimejisikia vibaya, yani sipo kwenye wakati mzuri mpaka dakika hii.
Pole sana, goli 7 wanasema sasa hivi aggregate ni 7-2.
Wewe acha sana. Ni mtihani sana. Na yote hao wanataka viongozi wetu ambao wanafurahia au wakati wangekuwa wafurahii tungefungwa zile goli 5, ilikuwa ni kipimo cha kujifunza. Lakini hawajifunzi. Na mtu asiyetaka kujifunza sio mwema huyo kwako.
Na nimeona wameanza kuweka mabango.
Aweke tu, wana haki ya kuweka, sio wameshinda. Wana haki ya kuweka sababu wameshinda na deserve kufunga. Wamekuwa na kikosi bora, wamekuwa na mipango bora nje ya uwanja, ndani ya uwanja, wamefanikiwa. Sisi hatuna mipango yoyote, ni maneno tu matupu. Maneno matupu yasiyokuwa yanafanywa kazi. Matokeo tumekuwa kujidhahirisha uwanjani. Wao wana mipango mizuri, wanaweka mikakati, wamefanikiwa. Kwa hiyo tuseme wamefanikiwa makubwa kushinda sisi.
Bwana nikushukuru sana.
Kila.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni Dr. Mo akitema nyongo zake kwa viongozi, lakini pia kwa wachezaji wale ambao anaamini wanawahujumu, akimtaja mmojawapo jina Henock Inonga ambaye katika mchezo wa juzi alishindwa kuendelea na mchezo dakika ya 9 tu mara baada ya kupata majeraha. Yeye anasema bwana hakupata majeraha, ile ilikuwa ni hujuma tu, alitaka kuihujumu klabu yake. Tusubiri tuone bwana, au viongozi ambao mashabiki wanasema wajiondoe madarakani wanaweza kujiuzulu. Mimi na wewe hatufahamu, tunasubiria pia tamko la klabu huko itakuwaje. Jina langu ni Teddy Tino. Endelea kufuatilia Kishamba TV, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.